Naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambaye anashughulikia mambo ya sera, bunge, vijana, kazi, ajira na wenye ulemavu, aweze kutoa salamu. Karibu sana. Tumshangilie sana waziri wetu anapokuja kusema maneno machache kwa heshima tukio hili. Makofi mengi kwake Mwalimu Jenista Mhagama.
Walimu oye! Walimu Dodoma haijawasikia walimu wenzangu. Lazima Dodoma wajue tuko hapa leo. Walimu oye! Rais wetu oye! Waziri Mkuu oye! Spika wa Bunge, mwalimu wa Bunge oye! Viongozi wote oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwalimu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, na wewe nimekupa ualimu wa Bunge la Jamhuri, ni mwalimu kweli kweli. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitambue uwepo wa mawaziri wenzangu ambao tumeungana pamoja nawe hapa leo kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya walimu kupitia chama chao cha walimu. Lakini nitambue uwepo wa wakuu wa mikoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, lakini vile vile nitambue uwepo wa kamanda mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali Mbungo, lakini vile vile nitambue uwepo wa makomredi wenzetu. Tunaye Comrade Tumaini Nyamuhokia ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini, akiwa ameambatana na viongozi wa vyama vyote vya wafanyakazi nchini. Na Mheshimiwa Rais, kwa idhini yako ningependa wasimame utambue uwepo wao wakiwa wamekuja kushirikiana na CWT. Naomba makomredi wote msimame hapo mlipo. Mheshimiwa Rais, nitambue uwepo wa Comrade Lea, Rais wa ara ndogo wa Chama cha Walimu Tanzania, ndugu yangu Comrade Deusi, Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, viongozi mbalimbali wa chama na serikali na viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, naomba niseme nazingatia itifaki ya heshima ya kila mmoja aliyealikwa katika kadamnasi ya leo. Mheshimiwa Rais, kazi niliyopewa ni kuongea maneno machache, lakini kubwa nimepewa jukumu kubwa sana la kukukaribisha kwenye mkutano huu, lakini nitakuja kukukaribisha ili uweze kuzungumza na walimu wa Tanzania kupitia chama chao. Kazi hii Mheshimiwa Rais, kwa utamaduni na mila za Kitanzania ingeweza kutawaliwa na neno moja tu, karibu, lakini linabeba ujumbe mkubwa na maudhui makubwa sana. Na kwa wanawake wa Tanzania neno hilo lingeendana na kupiga goti kumkaribisha mgeni. Ninaomba lakini uniruhusu niseme maneno machache sana. Chama cha Walimu leo kimekupokea kwa mikono miwili. Kinapokea heshima kubwa unayowapa toka umeingia madarakani. Huu ni mkutano mkuu wa pili wa uchaguzi, lakini mikutano hiyo yote miwili wewe Mheshimiwa Rais umekuwa mgeni rasmi kwa chama hiki, tunakushukuru sana. Basi bila kupoteza muda, niungane na walionitangulia Kukubaliana nao kwamba tunakushukuru na tunakupongeza kwa namna unavyoliongoza taifa la Watanzania. Hekima, busara, utashi na utumishi wako wa Mungu umeweza kulifanya taifa hili lipate heshima kubwa ndani ya mipaka ya nchi, ndani ya Afrika na ulimwengu mzima. Kwa mara ya kwanza umelipaisha taifa letu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema wewe na viongozi wakuu wa nchi, lakini na viongozi wengine wote, ili tuendelee kuwatumikia Watanzania kwa unyenyekevu mkubwa kama unavyoonyesha wewe mwenyewe. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu imepewa jukumu la kulea na kuvisajili vyama vya wafanyakazi nchini. Mpaka sasa taifa letu ama nchi yetu ina vyama 34 vya wafanyakazi. Lakini sisiti kusema kati ya vyama vikubwa na vikongwe ni pamoja na Chama cha Walimu Tanzania. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kulishukuru sana shirikisho la vyama vya wafanyakazi na viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi nchini kwa kuwa wamekuwa viongozi imara. Wameongoza vizuri sana vyama hivyo. Na kwa kufanya hivyo wamekuwa ni kiungo kati ya waajiri na wafanyakazi katika sekta zote nchini. Lakini viongozi hao wametekeleza wajibu wao wa kuvifanya vyama vya wafanyakazi kuwa ni jukwaa la kujenga mahusiano bora kati ya waajiri na wafanyakazi ili kuwa na tija katika maeneo ya kazi na hatimaye kushiriki katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, juhudi unazozifanya na serikali yako, kwa mfano katika kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya kimkakati, wanaotusaidia ni wafanyakazi katika sekta zote. Na kama katika maeneo hayo ya kazi kusingekuwa na utulivu, Mheshimiwa Rais, tungepata shida sana kuendelea na miradi hiyo yote mikubwa ambayo tunaendelea nayo kwa sasa. Uniruhusu niwashukuru sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi, waendelee kutimiza wajibu huo na kusaidia kufanya taifa letu lisiwe la migogoro baina ya waajiri na wafanyakazi, ili malengo endelevu ya taifa hili ya kujenga uchumi imara wa taifa yaweze kufikiwa. Hongereni sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwenye sekta zote nchini. Mheshimiwa Rais, ombi langu kwa waajiri wote nchini waendelee kuruhusu uwepo wa vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi kama ilivyo kwa mwajiri mkuu nchini, yani serikali, kwa kuruhusu uwepo wa vyama vya wafanyakazi kwenye maeneo ya kazi ikiwemo Chama cha Walimu Tanzania. Ninaomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha waajiri kuendelea kuvitumia vyama vya wafanyakazi kama daraja la utatuzi wa migogoro baina ya wafanyakazi na waajiri, na kuwachukulia viongozi wa vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi kama marafiki na sio maadui. Mheshimiwa Rais, kwa kufanya hivyo tutajenga nyumba moja ambayo ni Mama Tanzania na tutaleta maendeleo katika taifa letu. Hata hivyo, niwaombe viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi nchini kutekeleza wajibu wenu Mkubwa, kwanza kuendelea kutoa elimu kwa viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi nchini, na niwaombe CWT, baada ya uchaguzi wa leo kuna haja ya kutoa elimu kwa viongozi wote, na hasa kuhusu sheria ya ajira na mahusiano kazini. Lakini kubwa kwangu kwenu viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi, wasaidieni viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi kujijengea ujuzi na weledi katika kusimamia maslahi lakini na mwenendo mzima wa wafanyakazi mahala pa kazi. Ni lazima kusimamia maslahi na wajibu wa wafanyakazi eneo la kazi. Na hiyo yote itatufikisha pale ambapo tunaamini kama taifa tutaendelea kusonga mbele. La mwisho niwakumbushe viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi kufuata sheria za nchi, lakini na sheria mlizojiwekea katika vyama vyenu katika kuongoza vyama hivi vya wafanyakazi. Mheshimiwa Rais, kwa CWT ninayo heshima kubwa kukuthibitishia chama hiki pamoja na ukongwe wake, lakini kwa sasa kimejipanga kufanya marekebisho makubwa ya kimfumo ili kukifanya chama cha mfano nchini Tanzania. Kimeendelea kuonyesha ukomavu wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, mfano mdogo tu. Huko nyuma chaguzi kubwa kama hizi, chama hiki kilikuwa kinafanya uchaguzi kwa kukopa fedha. Mwaka huu, kwa taarifa zangu nilizonazo kama mlezi, mkutano huu unakusanyika hapa hawajakopa hata senti 5. Ni fedha yao wenyewe. Mheshimiwa Rais, hiyo inanifanya niamini walimu wanaonyesha njia. Hongereni sana CWT. Lakini Mheshimiwa Rais, chama hiki kimefanya mageuzi makubwa sana katika mfumo wa usimamizi na udhibiti wa vitega uchumi. Vitega uchumi vingi vya chama vilikuwa holela holela. Chama kwa sasa kupitia viongozi wao, ninaamini kazi walioianza wakiisimamia vizuri, chama hiki kitakuwa na uchumi mkubwa wa kuwasaidia wanachama wake na taifa kwa ujumla. Lakini ninawashukuru sana Chama cha Walimu Tanzania, wametekeleza takwa la kikatiba ndani ya chama chao kwa kufanya uchaguzi. Wameeleza hapa tumepita katika kipindi kigumu cha ugonjwa wa korona. Wangeweza kusema kwa uchu wa madaraka ya viongozi uchaguzi usimame tuufanye mwakani, lakini hasha. Chaguzi zote zimefanyika toka ngazi ya matawi, wilaya, mkoa, na leo tunakuja kuhitimisha uchaguzi wa taifa. CWT oye! Mheshimiwa Rais, chama hiki kwa kweli ni moto wa kuotea mbali. Hongereni sana. Lakini ninaomba kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, vyama vyote vya wafanyakazi nchini vimejipanga na vinaendelea kutekeleza wajibu zao kuhakikisha kwamba kila chama kinasimama kuwa nguzo imara kwa ajili ya ustawi wa wafanyakazi na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Na sisi serikali tumeendelea kupokea maagizo yako Mheshimiwa Rais. Wakati tunaunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii, jumla ya walimu 17,660 waliolifiwa kama wadai kwenye mifuko iliyopita na mfuko mpya walikuwa wanaidai serikali fedha za Tanzania takriban kama shilingi trilioni 1.1. Mheshimiwa Rais, 85% ya fedha hiyo yote imekwisha kulipwa na tumebakiwa na deni La shilingi bilioni 215.5 tu toka trilioni 1.1. Mheshimiwa Rais, hii ni miongozo uliyotupatia katika kuwashughulikia walimu. Lakini ziko taarifa na data ambazo zinaonyesha hata wafanyakazi wa sekta nyingine, serikali pia imefanya kazi hiyo kubwa, na nitakapokutana na vyama vingine tutawapa takwimu hizo. Leo ilikuwa ni takwimu zinazowahusu walimu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya, kwa unyenyekevu mkubwa nikushukuru sana kwa kukubali wito wa walimu uliopitia kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kuja kukutana na walimu hawa na kuwafungulia. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu. Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu na viongozi wote wa taifa hili. Mwenyezi Mungu alibariki bara la Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.